Mobile money platforms in the country.
Now, boda boda sector operators are urging the government to be more proactive in legislating about the sector in order to support orderly growth and their operations. Now, the operators who spoke during a meeting with the police service for sensitization indicated that policy and taxation levied in the recent times had been punitive and thus hampering their operations and the growth of their businesses.
Saa hizi tunaongelea vijana zaidi ya karibu milioni 2 ambao wako kwa hii sekta ya bodaboda, na hizi pikipiki zote more than 80% ni za loan. Ninajiuliza, hakungekuwa na hizi pikipiki za loan, au vijana wangeenda wapi?
Bank zote Kenya, hakuna bank ambayo mtu wa bodaboda anaweza enda mkono bure apewe pikipiki, ama kunayo? Ukiangalia kwamba hakuna anybody anaweza kubali kukupatia kitu bila security. But ukiangalia hawa watu wenye wanapatiana loan, for example watu Credit, Mogo and all other sectors, wamekuja wamerisk, they have invested billions of money into the bodaboda sector. These are people that should be embraced. The Senate and Parliament should make laws that can support and protect them. Ndio waendelee kuandika vijana wetu kazi.
Na tunazidi kuomba wafadhili wenye wako watusaidie. Ujue hiyo makosa yenye watu wetu wa bodaboda wanafuata ama wanafanya ni ile kutojua awareness, na vile amesema tena pale, amesema kitu muhimu awareness, because mtu anafanya makosa kutojua, na vile tumewaeleza na tukijaribu kuwapeleka shule na kuwaweka pali pazuri, then watafuata zile sheria za barabarani.
From the sports desk, just concluded East Africa.